Tukiwa kwenye kampeni za uchaguzi kuelekea Oktoba 29, Baba Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza hajakata tamaa, bado anaendelea kusisitiza swala la maridhiano kwanza kabla ya mambo mengine kufuatia. Sasa amechapisha andiko ambalo na linukuu kama lilivyoandikwa: uchaguzi si tumbo la kuhara, turidhiane kwanza. Sikati tamaa kuleta wito wa maridhiano katika taifa letu kabla ya uchaguzi mkuu mwezi ujao, yaani Oktoba 29. Uchaguzi mkuu sio tumbo la kuhara kutufanya tuharakishe bila kujali madhara ya kuharakisha kwetu. Kwa nini naamini katika maridhiano? Mosi, mwaka 2020 tulipiga kura watu wengi na vyama vyote. Matokeo ya uchaguzi ule yanajutiwa mpaka leo. Hata waliochaguliwa wanaoita ule kuwa ulikuwa uchafuzi. La pili, ikiwa wengi walishiriki 2020 na bado matokeo yake yakahojiwa na kulaaniwa, itakuwaje sasa wakati dalili zinaonyesha hamasa ndogo ya kupiga kura? Tushtuke, ni hekima. Tatu, wakuu wa serikali na chama tawala wako kwenye kumbukumbu wakisema ule haukuwa uchaguzi na kuahidi hali ile isitokee tena. Sasa wagombea wameinguliwa, vyama vimefungiwa, kampeni ziko mahakamani kuliko viwanjani na kadhalika. Je, tutegemee matokeo tofauti na mwaka 2020? Nne, ukiacha nyongeza ya neno huru kwenye tume inayosimamia uchaguzi, yaliyolalamikiwa mwaka 2020 bado yapo na tume ni ile ile. Hukumu ya Mpina ya mnamo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2025 imethibitisha kuwa uhuru wa tume haupo, maana inaweza kuingiliwa hata na ofisi ya msajili. Je, hili halitoshi kutufanya tukutane ili kuridhiana? Tano, sina hakika kama wadau wakuu wa demokrasia hapa nchini hawajanuna, yaani vyama halisi vya upinzani, asasi za kiraia, mashirika ya dini, kama hawajanuna watabasamu, basi tuwaone. Mnuno huo unadhihirisha hatari mbeleni. Sita, taifa limegawanyika. Hawa wanasema tuchague, wale wanapiga kampeni tusichague. Bora tungekuwa tunabishania tumchague nani? Taifa moja, chaguzi mbili kwa wakati mmoja. Tunahitaji hekima na uongozi, na uongozi ni kujulikana na kutanguliza taifa, sio nafasi wala chama. Saba, uhuru wa kukusanyika, kujieleza na kuchagua umefunikwa na hofu kuu. Uhuru wa kuabudu umepatwa na kwikwi mbaya. Ibada zinaingiliwa, nyumba za kuabudiwa zinaingiliwa kuliko maliwatoni. Hata kukusanyika kuombea mvua kunahitaji kibali. Huu ni msiba kwa Tanzania ya Kambarage. Msibani hata shughuli za kuoa usimama mpaka tuzike.
Turidhiane. 8. Rais wetu amesisitiza na mnukuu, tusidharau miiba kwa kuwa misumari imelala. Mwisho wa kumnukuu. Miiba yenyewe inampigia kampeni lakini haiamini sawasawa. Maridhiano ya kweli yanaitaka hata misumari isimame, maana ni sehemu ya nyumba yetu tunayoijenga. Mdharau mwiba mguu huota tende. Je, mpuuza msumari uliolala? Turidhiane. 9. Katikati ya mchakato wa uchaguzi watu bado wanakamatwa, wanatekwa na waliotekwa zamani hawajulikani wako wapi. Kama hii si hujuma kwa wagombea wa serikali, basi waachiwe ili wapige kura ya shukrani kwa kuachiwa huru. Wanaovuruga amani wakamatwe waziwazi ili kuzuia uzushi wa fulani katekwa. Kuna tofauti ndogo sana kati ya kutekwa na kukamatwa kinyume na utaratibu. Tuache kutekana wala kukamatana kwa tofauti za maoni. Maoni siyo kura. Turidhiane. 10. Nitasema, ananukuu, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Mwisho wa kunukuu. Wagombea wote hakuna anayeahidi mabadiliko ya msingi katika taifa letu. Wana orodha ya vitu, si maswala ya hardware versus software. Tuna matatizo makubwa katika kila sekta isipokuwa miundombinu na majengo. Asiyeona haja ya mabadiliko katika taifa letu ana mpango wa kuliama. Turidhiane kuhusu vipaumbele vyetu. Mwisho Askofu Lwakalinda Kalikawe Bagonza anahitimisha kwa kusema dawa ya kupuuza inatibu sasa, si baada ya uchaguzi. Anasema tuliziane, maana hatuna tumbo la kuhara. Ni tafakuri ya msomi wa falsafa na mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, akikumbushia kwamba kabla ya kufanyika mambo yote ni bora turidhiane, kwa sababu hakuna haraka ya kiasi hicho ya kufanya uchaguzi. Asante kwa wewe mfuatiliaji wa Junii TV, tukiwa tumefikisha zaidi ya subscriber 3000. Saluti kwenu nyote ambao mmeendelea kuwa nasi mkituunga mkono.